Fute tukangani na wala kujali oh darling, oh. Sing along. Tamupata wapi Zanzibar? Zanzibar tamupata wapi? Tamupata wapi? Oh, yeah. Basi Zenji sema yeah. Sema oh, oh, sema oh, sema oh. Sema Hussein, sema Mwinyi.
E bwana, hayawi hayawi yamekuwa huko The New Amaan Complex, mambo sio mambo, na kuthibitisha hilo kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo na Burudani hapa Tanzania, anamzungumzia Mwana FA akimposti Diamond Platnumz kwa hii show, ama ni amefata zile kauli za watu kwamba umposti bwana, mna ugomvi, yani kuonyesha kiamani fulani hivi. E bwana, nadhani tuliko pamoja na mwanangu mmoja anaitwa Bato TV, na hii kwamba tukasema hem, tupige story kama dakika moja tu itatutosha, afu tuendelee na kuangalia zetu mechi. E bwana, wewe unalichukuliaje? Ameposti kwa amekoshwa ama ameposti ili kutoa ule utata ambao binadamu wengi wa Tanzania walikuwa wakiuweka?
Mi nadhani ya kwamba Mwana FA pamoja ya kwamba ni mwanamuziki, lakini pia kwa sasa hivi ni mheshimiwa, tena mheshimiwa naibu waziri wa sanaa na michezo. Kwa hiyo pamoja ya kwamba ni mwanamuziki, lakini alikuwa yupo katika wadhifa fulani, kwa sababu akiwa mheshimiwa wa sanaa michezo inaonyesha kwamba alichokifanya Diamond yeye ndio kiongozi pia. Kwa hiyo amempongeza kama mwanamuziki, lakini pia amempongeza kama kijana wake. Kwa hiyo alichokifanya Mwana FA ni kwamba amempongeza kijana wake ambaye tasnia ambayo yupo ni yeye ndio kiongozi wa hapo. Kwa hiyo ni jambo ambalo wengi walikuwa wanauliza ya kwamba hawaoni ukaribu wa Mwana FA na Diamond kama ambavyo Mwana FA ambavyo yupo na wasanii wengine, watu kama kina Harmonize, wakina Alikiba, na hii wengi walikuwa wanadhani ya kwamba pengine Mwana FA na Wasafi au Mwana FA na Diamond Platnumz hakuna ile love ambayo kama tunaiona akiwa na Alikiba na Harmonize. Wengine wanadhania kwamba labda kuna ugomvi uliotokeaga. Ni mara ya kwanza tunamuona Mwana FA anamposti Diamond kwenye peji yake Tena caption ya kusifia show yake.
Kwa caption kali.
Na nimeona kuna comment moja ya shabiki mmoja alicomment kwenye posti ambayo Mwana FA ameposti akiandika ya kwamba Mwana FA alisifia ile show, lakini kuna shabiki ambaye alikuja akisema kwamba mheshimiwa, unasifia tu au kwa sababu kwa tasnia hiyo? Mwana FA akaja akamjibu pale akasema ya kwamba ina maana wewe unaelewa zaidi show kuliko mimi, yani unaelewa zaidi show kali kuliko mimi. Umeona, Mdau mwenyewe wa muziki.
Mdau mwenyewe wa muziki yani.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mwana FA pamoja ya kwamba yeye ni kiongozi wa tasnia, lakini pia inaonyesha kwamba amefurahishwa na show ambayo Platnumz ameifanya, na ndio maana pia amemjibu shabiki ambaye alikuja kwenye posti yake ya kwamba kama kumuona kama FA pengine ameposti kiunafiki kwamba
Lakini unajua watu wengi wana complain vipi kwamba kuna mambo makubwa ambayo Diamond Platnumz ameyafanya nje ya hii show. Yaani kwamba hii show watu wamechukulia ni kama ni sehemu tu ya kawaida. Diamond alichukua hadi tuzo kubwa kabisa kuziwakilisha nchi, au sio? Mpaka Baba Levo nadhani aliingia katika Instagram page yake akasema, embu Mwana FA mposti Diamond watu waone kwamba hauna bifu naye. Umeona? Lakini Mwana FA hakufanya hivyo, kwamba je, alichokifanya Diamond hapa ni kikubwa kuliko kuwakilisha nchi kwa matuzo. Watu ndio maana wameenda kucomplain katika page ya Mwana FA. Je, show ni kubwa kuliko hizo tuzo? Kwa sababu Mwana FA ameandikaje kwamba hata kama wachezaji wakisema wamechoka hapa uwanjani wasipocheza mpira, mimi kwangu mimi burudani imeshatosha, imeshaisha kwa sababu ya Diamond tu.
Imeisha.
Afu akamalizia Simba ni Simba.
Ukiangalia kwanza alichokisema kina ulipo alichokizungumza Baba Levo kipindi kile na hiki ambacho kimetokea leo, inaonyesha kwamba sio lazima kuposti kwamba akachukua tuzo sio hivi nini, hapana. Unaweza kama mtu unamkubali lakini usimposti hata hivyo. Kwa hiyo kwa leo alichokionyesha mimi nadhani ni kitu kikubwa zaidi ya zile hata tuzo ambazo Alitakiwa kuziposti Mwana FA. Hii ya leo ni kubwa zaidi kwa sababu ameshuhudia, alikuwa uwanjani mheshimiwa, lakini pia amemuona kijana akiperform tena live. Tumezoea Diamond mara nyingi kwenye show zake huwa wanazile wanaziita playback, yani beat inapiga na fuatia juu, lakini leo ilikuwa ni live show. Kwa hiyo Mwana FA amemshuhudia akiwa anafanya live. Kwa hiyo mimi nadhani ya kwamba Mwana FA na Diamond hakuna tatizo kama watu ambavyo wanadhani kulingana na hichi. Kwa hiyo wale wote ambao pengine walidhania kwamba Mwana FA na Diamond wanaishi, hapana. Pengine labda matatizo yao ni mipaka ya kazi iliyofanya wasikaribiane, kuona wako karibu. Kumbuka kwamba hata Mwana FA amefanya nyimbo nyingi sana na Alikiba, lakini pia kuna nyimbo ilitokea hivi karibuni kati ya Mwana FA na Harmonize. Pia ni kitu ambacho pia kilisababisha ya kwamba watu wadhania ya kwamba inakuwaje FA amefanya ngoma na Harmonize mtoto wa juzi tu, lakini Diamond ambaye pengine ni wa muda mrefu kwenye tasnia ya mziki ameshindwa kufanya naye ngoma. Mmoja pia kati ya vitu ambavyo watu pia walijaribu kuvihusisha ya kwamba huenda wawili hao watakuwa wana tofauti, lakini mimi sidhani kama kutakuwa kuna tofauti kama ambavyo wengi wanazungumza, na hata Baba Levo alivyozungumza. Baba Levo wengi tunamuelewa ni mtu wa aina gani. Sidhani kwamba Baba Levo naye pia atakuwa ameitumia hiyo kama kipindi kile kama kuonyesha kwamba FA labda.